Mradi wetu una urefu wa kilomita 49, kwa jina unaitwa Waso Sale, ambao una thamani ya shilingi bilioni 87. Hadi sasa tumeshafikia asilimia 48.41. Tumeshaweka tabaka la juu ambalo limebaki tu tabaka moja la lami, tuna kilomita 5 tabaka la CRR, baada hapo inafuatia tabaka la lami. Lakini pia tuna kilomita 20 za tabaka la udongo ambalo tumechanganyika na tabaka la simenti. Baada hapo tutaweka tabaka la CRR, baada hapo inafuatia tabaka la lami. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa matabaka ya juu ya udongo. Hadi sasa tumeshafikia kilomita 39, tunaendelea katika matabaka tofauti tofauti, yani road bed na matabaka mengine. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa culvert, yani culvert na madaraja, ambayo madaraja makubwa kwenye mradi yako 20, lakini tumeshajenga 17 na sasa tunaendelea na 18. Ndani ya huu mwezi wa 6 tutamaliza hayo mawili yaliyobakia ili kutumia 20. Lakini pia culvert tunaendelea kujenga. Hadi sasa of course muda ambao umeshaenda ni miezi 31. Na mkataba mara ya kwanza ulikuwa unaishia tarehe 25 mwezi Mei, lakini wameongezewa muda hadi tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu.
Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tumeona kasi imekuwa ni nzuri sana naamini kwamba wakiendelea hivi tutafikia malengo mazuri. Lakini nishauri kwamba kutokana na kwamba mvua sasa hivi zimepungua, barabara hii ya muda diverge ifanyiwe marekebisho kidogo, madamu sasa hivi kwa kweli ni shida. Pamoja na kuwa walifanyia marekebisho kipindi cha mvua, lakini sasa hivi imekuwa ni mashimo sana, watu wanapigia kelele. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba mkandarasi aweze kutengeneza barabara hiyo.
Na wewe umekuwa ukisema kwamba toka uhuru, sio uhuru, toka mkoloni wa Mjerumani ameingia hii nchi, hapajawahi kuwa na hata kilomita, hata sentimita moja ya lami. Sasa leo Mheshimiwa Rais anaposema barabara hiyo ijengwe kwa ajili ya wananchi na kuwezesha shughuli za utalii kwenda Serengeti, mimi nadhani ni jambo jema. Kwa hiyo naamini kwamba utaweza kushirikiana na viongozi wenzako, hata Wizara ya Maliasili. Hii ni barabara yao kiutalii, itawanufaisha zaidi kuliko hayo mambo mengine ambayo wanayafikiria, na tija kubwa itaongeza kama miundombinu ya kufikia maeneo ya utalii hapo Serengeti, kilomita 40 kutoka hapo. Kama barabara hii itakuwa nzuri, kwa kweli hata hali ya utalii itakuwa imeboreka sana.
Na sisi wananchi wa wilaya Ngorongoro kwa mara ya kwanza kwa awamu hii ya Rais Magufuli ndio tunaona barabara ya lami inajengwa ndani ya wilaya hii. Tunatamani kuona barabara. Kwa mimi niombe uweke msisitizo mkubwa sana kwa mkandarasi ili basi at least hata kwa hatua fulani ya fedha zilizolipwa aweze kukamilisha eneo fulani la barabara ili iweze kuonekana na wananchi waweze kupita, kwa sababu kero yetu kubwa kwa wilaya hii ya Ngorongoro, hasa ukiona bidhaa nyingi iko juu kwa sababu ya miundombinu ya usafiri kutoka Arusha, makao makuu ya mkoa.
Na tunafahamu kwamba huu mradi ni wa bilioni kama 87 na so far serikali imeshatoa bilioni 21 na ni kilomita kama 49 kutoka sehemu ya mwanzo hadi kufika mwisho. Nimefurahi kuona kwamba angalau sasa hivi layer zote zimeshakamilika kwa kiwango cha kilomita 5 na baki layer moja tu ya mwisho kwa ajili ya kuweka lami, lakini bado pia sehemu nyingine ya kama kilomita 20 kazi kubwa imeshafanyika, na tunaamini kwamba kwa sababu mkandarasi hivi karibuni ameshapewa fedha kiasi cha bilioni 8 na milioni 700, na nimeambiwa kwamba na TANROADS tayari wameshaongeza timu za kutosha. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba speed ya kazi itaongezeka. Lakini rai yangu nyingine kwa TANROADS, tumeomba kwamba muendelee kuangalia uwezekano wa kutengeneza kipande cha lami kutoka kwenye barabara kuu hadi kwenda kwenye hospitali ya wilaya, kwa sababu kipindi hiki mkandarasi yuko site, ni rahisi kumtumia kwa sababu itapunguza gharama pia za mobilization kuliko ni kusubiri baadaye itangazwe upya, itaongeza gharama zingine nyingi zaidi. Ile ambayo mnaifanya, tutaendelea kupita mara kwa mara kufanya ukaguzi wa barabara hii, kwa sababu hii ni moja barabara ambazo Mheshimiwa Rais ana matumaini nazo makubwa sana. Na mmeona tunasema wakati wote toka tupate uhuru, Ngorongoro haijawahi kuwa hata na sentimita moja ya lami. Leo tunazungumza tunakwenda kujenga kilomita 49 kwa gharama ya bilioni 87. Lakini tumeona pia wananchi walikuwa wanapata changamoto kubwa sana wakitaka kupata hata matibabu siku za nyuma, walikuwa wanakwenda nchi jirani ya Kenya, kwa sababu hapa na Kenya ni karibu zaidi. Leo imejengwa hospitali ya wilaya kubwa Na ya kisasa. Sasa bila miundombinu ya barabara namna hii, hata wananchi kufika eneo lenyewe la hospitali itakuwa ni kazi ngumu kidogo. Kwa hiyo TANROADS mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini tunaomba muendelee kumsukuma zaidi mkandarasi ili atimize wajibu huu bila kisingizio chochote, kwa sababu mkataba uko wazi kama nilivyosema. Kama serikali ikichelewa kulipa, kazi inatakiwa iendelee, wataipiga penalty serikali. Kama wao wakichelewa kumaliza kazi kwa mujibu wa wakati, basi na wao watatupiga sisi penalty. Kwa hiyo mkataba uko very clear na wala cash flow sio changamoto katika mradi huu.